Mhm.
Wanatoka outing hivyo BFF na BFF, yani wanaitana.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Yani kila anachokifanya anafanya kwa pamoja.
Mm.
Sasa unashangaa mara kisi, unajua zile hizi kisi nyingine unaweza ukamkisi mtu tu from nowhere, lakini unashangaa ma BFF mbona wanapata ujasiri wa aina hii, alafu wote ni wasichana.
Mm. Yes. Mm.
Yani hivyo, yani nahisi hizo nazo zinachangia.
Wasichana mmejijengea hiyo tabia. Unajua asilimia nyingi ya wasichana wamejijengea hiyo tabia ya kujibusu, ya kumbusu mwanamke mwenzake, kumkumbatia. Wewe ushawahi kuona mwanaume anamkumbatia? Yani kuna ile kumbato eti nikukumbatie hivi, eh?
Mimi nikupatie sikupatie na wewe. Lakini watu wa kike kuitana baby, BFF, sijui mpenzi, kawaida, kumbe ndio ikizidi inakuwa okay.
Zikizidi mnachochea hisia.
Hawezi kuchochea hisia, wewe unataka kujaribu kitu kipya tu basi.
Shuleni hawa wasimamizi mamatron wajaribu kuuzia watoto wanaopenda kujifunika. Unakuta vitanda ni deka, lakini unakuta mwanafunzi mwingine anachukua taulo, I don't know, shuka, wanaanza kuzungushia mle ndani.
Mm.
Upo na nani? Nipo na rafiki yangu tunapiga stori. Unajua kabisa ukishatoka pale baada ya kupiga stori wanaanza kugusana gusana, afu mwishowe wanafanya vitendo vya usagaji.
Mm.
Hivyo unabisha.
Okay.
Mbona unabuna sasa?
Ameongea ukweli.
Kwa hiyo uangalizi.
Eh. Mm.
Sawa, angalia. Tuseme Beatrice, imetokea siku uko zako na rafiki yako wa kike.
Weka mic kwenye B.
Ah, okay. Imetokea labda tuseme umetoka zako siku na rafiki yako umeenda kuangalia movies. Kwenye mchakato, si unajua sinema kule panakuwa giza, si unajua? Mpo mnaangalia zenu movie. Ghafla yule mtoto wa kike akakushika mkono. Ghafla kakusogelea. Ghafla akakuchuma au akakupiga tunasema kisi au busu. Wewe kama wewe unafanya nini? Imekukuta hiyo situation kwamba umekutana na rafiki yako, umeenda kuangalia movie, ghafla akakuonyesha zile dhamira. Unafanya nini kama wewe mtoto wa kike?
Kama mtoto wa kike.
Mm.
Alafu hiyo nafasi imekuja kwangu.
Yes.
Mimi kwanza, mimi marafiki zangu wananijua.
Mm. Mm.
Yaani wale marafiki zangu wananijua.
Mm.
Mimi sipendagi ujinga. Alafu mimi ni mtu ambaye wewe unaweza ukasema kitu unavunga, mimi nalopoka. Yaani iko hivyo, mimi naongea.
Eh.
Sijui utaichukuliaje kwa wakati huo, lakini mimi kusema nishafanyaje?
Eh. Mm. Mm.
Nimeshasema. Yaani hata kama umenifanyia kitu ambacho sijapenda kwa muda huo, mimi nitafanyaje?
Mm.
Nitazungumza. Yaani kama mambo ya kijingajinga kipumbavu mimi usinifanyie.
Okay.
Unanikisi wewe nani? Yaani unanikisi wewe kama nani? Yaani kwa nini umewaza nini mpaka unakuja unanikisi yani?
Mwanamke mwenzio.
Yaani afu mwanamke kwa kipi yani? Kwani upumbavu?
Yaani sawa sawa tuseme mwanaume kavutiwa na wewe, muonekano wako, huu jinsi ulivyo, ulivyoumbwa mashallah. Na yeye mtoto wake akasema, yani Trace bwana wewe ni mashallah bwana, mtoto fulani mkali, nimekuelewa.
Basi atakuwa ni taila. Sio mzima.
Sasa unafanya nini?
Wanaofanya hao kwa mataila, si wewe ndio?
Eti, wana akili timamu.
Kwani huyu ambaye inaonekana ana shoga yake BFF ndo kaa bwana yake.
Ngoja niseme hivi.
Walivyochumbiana, sio kuchumbiana, sio kutongozana. Walikuwa mataira.
Amna, ngoja niongee hivi. Kwa mfano, tumie tu mfano mzuri.
Eh. Eh. Eh.
Hapa tupo wote, hapa tupo hapa studio, si ndio?
Mm.
Umekuja asubuhi na shilingi 500 yako.
Mm.
Umeiweka pale mezani.
Mm.
Mimi nikaiona pap, nikatoka jicho nikalipeleka pembeni.
Mm.
Baadaye wazo likanijia, alafu nina shida 500 kwenda kununua ipo panchi.
Mm.
Nikaanza kuifikiria ile 500 lazima nitaichukua kwenda nayo dukani.
Okay.
Umenielewa?
Mm.
Yaani kitendo cha kuchukua kitatokea baada ya kuanza kuifikiria sana kwa sana.
Mm.
Ni sawa sawa na mimi hapa nikaelewa Dickson leo amependeza na ile shati yake.
Mm. Mm.
Hebu ngoja nikaanza kumtengeneza kora kidogo. Hapo ni mawazo yanaanza kujijenga.
Eh.
Baadaye ndo nitaanza kunyanyuka hapa kwenda kwa Dickson na kuanza kumfanyaje?
Mm.
Kumtengeneza kola. Yaani iko kitu kinatokea baada ya nini?
Mm.
Kufikiria na kukubali ile yale ya mawazo kukufanyaje? Kukuendesha. Lakini kama ukizuia hayo mawazo, hawezi kufanya kile kitendo, hawezi kuchukua hatua.
Okay. Mm. Mhm. Sasa kuna mtu yupo na mtu wake ndani, mme na mke, lakini mke anafanya hivyo hivyo, yani mke anakuwa msagaji akiwa nje yupo na BFF wake, ila akiwa ndani yupo na mme. Inaingiaje akilini? Yaani mke ndani kwake ni mama wa nyumbani, mke wa mume wake, si ni sawa?
Ndio.
Lakini ana BFF wake huko ambaye huwa anamsaga. Sio Edgar, nikisema kumsaga hiyo Kiswahili inakaa
Amna, sio kumsema huwa wamfanyi, wanafanyana mara nyingi. Kwa hiyo wanasagana.
huwa wanashiriki vitendo.
Yani hamna anayemfanya mwenzake, yani wote.
Yes, yani wanasagana ni sawa, ile ndio Kiswahili hiyo ni sawa. Yani ila ana mtu wake ambaye huwa wanasagana.
Je, inaendaje hiyo?
Ni tabia mbovu hiyo, cha kwanza. Sio kitu sahihi kwa sababu wewe tayari una mtu wako na ni mwanaume pia na anaweza kufanya kile kitu ambacho kinahitajika.
Mm. Mm.
Ehe, na hapo sijui niwekaje kujitetea.
Mm. Mhm. Mm.
Unajua hivi unajua vipoje?
Ehe.
Unajua hivi vitu vipo kama yani sijui yani kama umezoea kufanya kitu na kwa unafanya.
Mm.
Ndiyo.
Nikupe story moja, kipindi sasa hiyo kipindi tunaenda kwenye mafunzo ya jeshi.
Mm.
Ndiyo.
Kuna wadada wali yani jeshi
Mm.
walidakwa wakati wanasagana.
Mhm.
Mm.
Walipewa adhabu, walienda walipelekwa MP, walienda jeshini wakipelekwa MP wanaelewa.
Mm. Mm.
Mhm.
Waenda MP wamelala siku hizi mbili.
Ehe.
Wakarudi, walivyorudi wakakaa wiki moja yani wakanani tena wakakutwa tena.
Wakaendelea.
Yani ikafika stage wakawa bwana yeye wamalize tuondoke. Hiyo hapo unakuja kupata picha, yani kuna mtu kama kazoea kufanya kile kitu, yani kwa mfano wewe umezoea kufanya hicho kitu.
Mm.
Hamna namna, yani kuja kukiacha itakubidi uchukue tena ni yani wasema zile jitihada za makusudi. Kwa bila jitihada za makusudi kufanyika huwezi kuacha.
Mhm.
Kwa anaweza kukuta na mtu wake vile vitendo vya usagaji vikawa vinaendelea.
Na okay, na viongozi wa dini wanahusika vipi kwenye kukemea masuala yale ili yasiongezeke zaidi? Wafanyeje ili mambo yale yaishe? Maana tutatafuta kote, lakini mwisho wa siku lazima viongozi wa dini
Wahusika.
Kabla tujafika kwa viongozi wa dini,
wahusike. Yeah.
yani hii habari za kusagana na jinsia moja, inabidi tujue chimbuko limetokea wapi. Unajua hivi vitu sisi wa Afrika ukifuatilia sio vitu vyetu, tumeiga, si ndio hivyo?
Mm. Okay. Mm.
Sasa ukifuatilia sasa hivi yani dunia ilipofikia yani na utandawazi wake. Sasa hivi hata ukienda kijijini hayo mambo yapo. Sawa? Wameyapataje ya mambo? Utandawazi, si ndio hivyo?
Mm.
Sasa tunafanya nini kama taifa, sawa, kuzuia ya mambo? Kwa sababu sasa hivi tunaona kwamba ni kama ni jambo la kawaida yani. Ni jambo la kawaida yani. Yaani hatuliogopi. Zamani Tanzania mimi nakumbuka kipindi hiko, yani haya mambo ukiyasikia kwanza unaogopa, unajua? Sasa hivi yani ni kama yani ni jambo la kawaida, mtu akizungumzia habari za kusagana, ni jambo la kawaida eh.
Yani kawaida tu.
Imekuwaje mpaka tumefikia huku kwamba eh.
Imekuwaje hadi tufike leo kwenye hali kama hiyo?
Yaani unajua hivi vitu tunajua vilianza muda, vilianza kipindi ambacho kitu ambacho inaitwa democracy, yani uhuru kinaanzishwa, ndio vitu ambavyo vilivyoanza.
Mm.
Kuna msomi mmoja anamuita Abraham Lincoln, alishakuwa rais wa Marekani bila shaka.
Mm.
Alisema democracy is a nini, people for the people, si yani people people zilikuwa nyingi. Sasa pale ile people people ndo mwanzo ile democracy, ile vitu vya kidemokrasia kwamba kila mtu ana uhuru wa kufanya anachokitaka bila mtu mwingine kumnini.
Mwingilia.
Sasa jamani, kwani hapa tuna taarifa za msiba?
Issue ni kwamba sasa hivi dunia kama imeenda tofauti kidogo na kawaida na tofauti na tulivyozoea.
Ndiyo.
Na unakutana kabisa mtu ambaye umemlea vizuri, mtoto wako unamlea na maadili kabisa yani. Si umeelewa?
Ndiyo.
Alafu bado unashangaa mtu mwanao kabisa, yani mwanao mpendwa, unasikia ametumiwa video au umetumiwa video wewe, yupo kwenye masuala ya lesbian ama masuala ya usagaji, alafu uliamini umemlea kwenye maadili kabisa mazuri.
Mm. Ndiyo.
Imetokea vipi ili mtoto ambaye pengine ulimlea wewe ukijua huyu ndio mwanangu ambaye namtegemea huko mbele ya safari, ushangae amekuwa msagaji au anajihusisha pia na mapenzi ya jinsia moja?
Mm.
Nini kinatokea ili iwe hivyo?
Hapo kuna mambo mengi yanaweza kusababisha.
Mm. Okay.
Kuna mambo ya kidunia na mambo ya kisayansi.
Mm.
Kwa mfano tukiangalia kwenye mambo ya kisayansi, wanasayansi wenyewe wanasema, kwa mfano mwaka 2004 kuna mtafiti mmoja anafahamika kwa jina la Haynes.
Mm. Mhm.
Huyu alifanya tafiti kuhusiana na hayo hayo mambo ya lesbianism yani, na akagundua kwamba kuna baadhi ya wanawake, yani watoto wa kike wakiwa wadogo, kuna baadhi
Mm. Mm.